Bwana asifiwe.
We want to thank you
Tunataka tuwashukuru
in this day, the 26th,
tarehe ya 26 mwezi wa 4
the month of April, 2020.
2020.
As we continue with the quarantine,
Tunapoendelea katika quarantine,
we want to continue with the Word of God
tunataka tuendelee na neno la Mungu
because the Word of God is life.
kwa sababu neno la Mungu ni uhai.
I'm Pastor Eric,
Yeye ni Pastor Eric,
together with Pastor Nelly.
nami ni Nineli.
We want to bring the Word of God.
Tunataka kuwaletea neno la Mungu.
But before we enter in the house of the Lord,
Kabla tujaenda katika neno la Mungu,
allow us to pray.
wacha tuombe.
Our Heavenly Father Jehovah, we want to thank you for this precious gift.
Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa nafasi hii.
We thank you for this sermon.
Tunakushukuru kwa ajili ya maadui, kwa sababu ya siku ya Sabato.
We thank you for this Sabbath day. As you want to give your word of God, Father, we pray for the our viewers.
Tunapoendelea kupeana neno lako, tunaombea wale wanatuona, tunaomba kwa familia zetu, tunaomba kwa ajili ya viongozi,
We pray for our families. We pray for our leaders. We pray for the entire world.
tunaomba nchi kuu yote.
That Jehovah, you may comfort us, oh God.
Baba, ukakuwe pamoja nao.
Father, today, Jehovah God, we surrender our life in your presence.
Leo, siku ya leo, Mungu wetu, tunawacha maisha yetu mikononi mwako.
We allow your Holy Ghost to dwell in us because you are our God.
Tunaomba Roho Mtakatifu akachukue usukani. Wewe ndiyo Mungu wetu.
Thank you, my Father, because I know your will is with you.
Baba, tunakushukuru maana tuko pamoja na wewe.
Your purpose is with you.
Maisha yetu yako mikononi mwako.
In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Kwa jina la Yesu Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
May God bless you and do you good.
Mungu awabariki na watende mema.
So I want to encourage you
Nataka niwapatie changamoto kwamba hapa Lakisama,
here in Laksama, the church known as the New Hope Life Mission Church,
kanisa ambalo ni New Hope Life Mission Church,
we want to welcome each and everywhere.
tunataka tuwakaribishe nyote.
This is a place where to be
Hii ni mahali inafaa uwe,
because we value every soul.
maana tunawalika kila roho.
Hallelujah.
Haleluya.
So come the way you are
Kuja jinsi ulivyo na tutakukaribisha
and we shall honor you. Here in Laksama,
hapa Lakisama.
Jesus is our King.
Yeye Yesu ndiyo kiongozi wetu.
Oh, Jesus is our King.
Yesu ni kiongozi wetu.
So everything what is happening in the entire world,
Chochote kinachoendelea ndani ya hii dunia
first of all, we console him.
lazima tumuulize kwanza,
And that is why we are here, because of him.
kwa sababu ndio maana tuko mahali hapa kwa ajili yake, kwa sababu wewe na mimi na pastor tupate upumzisho.
So that you and me, plus pastor, we may receive comfort. Hallelujah.
Amina.
So if you love Jesus, if you love our preaching,
Unapompenda Kristo, unapopenda mahubiri yetu,
kindly just subscribe
tumetoa tu na pia just like the page.
and then like the page. Hallelujah.
Hallelujah.
So we want to start.
Tunataka kwanza,
I will have to encourage you
nataka niwaambie kwamba
that it is good also to have your Bible like this,
ni lazima uwe na Biblia kama hii.
because all our preachings,
Mahubiri yetu yote inatoka katika neno la Mungu.
it come inside the Bible. We are just the instrument.
Sisi ni vyombo tu, sisi ni
We are just ambassador. But the message we carry,
mabalozi, lakini mjumbe ambao tunaleta inatoka kwa hii Biblia.
it comes from this Bible. Hallelujah.
Amina.
Amen. May God bless you.
Mungu awabariki.
The theme of today, I want to speak about baptized in Christ.
Maudhui ya leo naenda kuongea juu ya ubatizo wa Kristo.
When we speak about baptized in Christ,
Tunaposema kwamba ubatizo ndani ya Kristo,
we speak about your natural part,
tunasema kwa ajili ya kuzaliwa kwa jinsi ya kale.
because where you have been part,
Maana mahali ulizaliwa,
you just part in darkness.
ulizaliwa katika giza.
And that is why when Jesus came in this world,
Wakati Yesu alikuja katika dunia hii, unapotembea popote alipoenda,
wherever you move, wherever he moves, he encouraged people to be baptized again.
aliambia watu wabatizwe tena.
And then when he go,
Popote alienda,
back to God,
wakati alienda kwa Yesu,
he told his disciples
aliambia wanafunzi wake,
that I am going,
Mkumbuke, mkumbuke,
But remember to baptize in my name.
wabatize katika jina langu, na mimi katika jina langu.
What is that name? What is that name?
Hiyo inamaanisha nini?
What is that name?
Inamaanisha nini?
The name of Jesus.
Jina la Kristo.
And that is what I'm going to speak right now.
Hiyo ndio naenda kuongelea siku ya leo.
Hallelujah.
Haleluya.
In the book of Ephesians chapter 5,
Kitabu cha Waefeso 5:8.
in the book of Ephesians chapter 5 verse 8,
Kitabu cha Waefeso 5:8 inasema,
the Bible says clearly,
Biblia inasema kwa wazi, tunataka kusoma
we want to read Ephesians chapter 5 verse 8.
Waefeso 5:8.
The Bible says, for you were once darkness.
Biblia inasema, kwa maana mlikuwa katika giza.
What did the Bible say that once we were in darkness?
Kwa nini Biblia inasema kwamba mwanzo mlikuwa kwa giza?
Because we have been born as a natural man.
Kwa sababu tulizaliwa kama mtu wa jinsia,
Then we walk as a carnal man.
tukatembea kama mwanadamu wa kawaida.
But God wants us to walk in a spiritual way,
Mungu anataka tutembee katika Ukristo wa kiroho, katika kiroho.
in the spiritual realm. So as we continue studying the Word of God together,
Tunapoendelea katika neno la Mungu pamoja,
remember we shall be speaking about three dimensions.
tunaenda kuongea bado kwa watu watatu.
The first dimension, we want to speak about the natural man, then the carnal man, then in the conclusion,
Neno la mtu wa kwanza, mtu wa kawaida, mtu wa mwili, na mia kwisha
then we shall speak about spiritual man.
tunaenda kusoma juu ya mtu wa roho.
So you just sit down, then relax, then you just start to inquire in yourself.
Kaeni chini, mkajisikie, ukaanze kujiuliza mwenyewe.
So in the book of Ephesians chapter 5 verse 8,
Kitabu cha Waefeso 5:8,
the Bible says, for you were once darkness.
Biblia inasema, kwa maana zamani nyinyi mlikuwa katika giza.
How do you understand for this chapter?
Unaelewaje hiki?
How do you get in your life?
Unakipata vipi ndani ya maisha yako?
How will you apply in this generation?
Unachukuaje hili neno kwa maisha yako?
Because once you have been born in darkness,
Kwa sababu ulizaliwa katika giza.
this one does not mean that God hates your